Maliza mwaka na chungu tam, tam chungu. Mwandaaji ni Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Chungu tam. Watu wenye uhakika wa kula pesa ya mwanamke ni wawili tu, mchungaji na mganga wa jadi. Halafu mganga ana tabia kuwapiga pesa nyingi wanaokwenda kwake wamevaa vizuri, waganga bwana. Chungu tam. Ukiona mbwa wako anaanza kukubwekea, tambua kuna mtu mwingine anamlisha. Chungu tam. Enzi zetu tuliambiwa kila mbuzi atakula kwa urefu wa kamba yake. Siku hizi unaambiwa utakula ulikopeleka hela ya mboga. Hii dunia kwa kweli haina huruma. Chungu tam. Kama unataka kujiinua mwenyewe juu, muinue mwingine juu kwanza, alisema Buka. Kumbuka mchungwa hauli machungwa yake. Chungu tam. Unapofanikiwa kumbuka ambao bado hawajafanikiwa, sio kwa sababu ni wazembe, bali wanahitaji wewe uwe chanzo cha wao kufanikiwa kwao. Chungu tam. Jicho haliwezi kujiona, linahitaji kioo. Maana yake ni kwamba, ukitaka kutoka kimaisha ambatana na waliokuzidi. Ukitaka samaki patana na wavuvi. Ukitaka mazao patana na wakulima. Ukitaka siasa patana na wanasiasa. Ukitaka kumjua Mungu ambatana na wacha Mungu, kila kinachong'ara kimesuguliwa. Chungu tam. Unapoona pori linaungua tambua kuna majani mabichi yanataka kuota. Shauri lako. Ndio maana ukaambiwa muda mzuri wa kupanda mti ni miaka 20 iliyopita. Lakini muda mwingine mzuri wa pili ni sasa. Chungu tam. Kuna njia moja tu ya kuepuka kukosolewa. Ni usifanye kitu. Usiseme kitu na usiwe chochote, alisema Aristotle mwanafalsafa. Chungu tam. Kila kitu kina uzuri wake, lakini sio kila mtu anaweza kuona, na wewe ukiwemo. Chungu tam. Ota ndoto kubwa na thubutu kushindwa kuitimiza, alisema Norman Volgan. Usipaze sauti yako, boresha hoja yako. Ni bora kushindwa umejaribu. Chungu tam. Tofauti kati ya wenye akili na wajinga hii hapa. Wenye akili wanaishi ndoto zao, wajinga wanaishi hofu zao, hii imeisha hii. Chungu tam. Hesabu umri wako kwa ulioefanya, sio kwa miaka ulioishi. Achana na mjinga anayekana kuzeeka, kumbuka hata bibi kizee alikuwa sister du pia. Chungu tam. Mwanamke usimuulize umri wake atakutukana. Mwanaume usimuulize kipato chake atakudunda. Kutokuweza kutaga hakunizuii kutambua mayai. Chungu tam. Kusema ukweli ni kuzuri pale tu ukweli utakaposemwa ukaleta faida. Lakini kama kusema ukweli kutaleta machafuko, basi kusema ukweli si kuzuri. Na kama kusema uongo kutaleta faida, basi kusema uongo ni bora kuliko kusema ukweli. Tatizo la ukweli haupingiki hata kama ukisemwa na shetani. Ukweli ni kwamba kila mtu ana uhakika wa kufa, sio kuishi. Chungu tam. Ukitaka kujua umuhimu wa makalio, kalia kichwa, aliimba Mwana FA. Ukitaka kujua umuhimu wa dakika moja, kawaangalia wanaosubiri majibu ya ukimwi. Chungu tam. Kipimo cha juu kabisa cha ujinga ni pale unapopinga kitu usichokijua. Huu ni udhaifu. Watu dhaifu huthibitisha uwezo wao kwa kutumia nguvu. Chungu tam. Dini ndo hufanya maskini asimkabe tajiri. Matajiri shukuruni sana uwepo wa dini, tungewakuidaje? Hofu ya Mungu. Chungu tam. Kuoa ni sawa na kwenda kwenye mgahawa na kuagiza unachopenda. Lakini bado utatamani chakula walichoagiza uliowatangulia, ukitamani ungekuwa wewe. Chungu tam.
Tofauti kati ya ndoa na kifo ni kwamba mfu yuko huru sana kuliko mwanandoa. Bamedi hatongozwi asubuhi. Shauri zako. Chungu tamu. Usiwe na tabia kumshtaki mpenzi wako kwenu, kuna makosa wewe unaweza kumsamehe lakini ndugu zako wasimsamehe. Chungu tamu. Usitafute ada mweza kulipa ada, utaikosa, ikuletee shida ya mwili na akili. Ada inatafutwa mdogo mdogo. Chungu tamu. Kama ni chungu meza tu usiteme. Kama ni tamu, rusha bukuteni, Denis Mpagaze kurushie zawadi ya vitabu vyake ili ukale bata navyo, ila kumbuka, msimu wa ada unakaribia, shauri zako. M-Pesa ni 0753665484. Wako ni Mwalimu Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar.